Kwa hiyo leo tunakutana hapa kwa ajili ya kurejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 17,870,000 ambazo taasisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbarali imeweza kuziokoa kwa haraka sana ili ziweze kurejea kwa muhusika ambaye ni dada Neema Sanga kutoka Makambako, aweze kwenda kuendelea na majukumu yake kama alivyokuwa akifanya awali. Wanaendelea kuipongeza taasisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbarali kwa kazi kubwa inayoendelea kufanya, na katika mwezi wa saba ambao tumemaliza hivi karibuni wameweza kuokoa fedha kutoka kwa walalamikiwa wawili. Leo tunatimiza mlalamikiwa wa kwanza ambaye leo tutamkabidhi fedha yake shilingi milioni 17,870,000, lakini ziko fedha zingine ambazo zimeokolewa pia tutazikabidhi kabla tarehe 15 mwezi wa 8 mwezi huu.
Yako kwa ushirikiano ambao umeendelea kutupa na kutufanyia wepesi katika majukumu yetu. Naomba uendelee kutupa maelekezo na miongozo ili tuendelee kutatua shida za wananchi.
Pamoja na kuonekanika fedha hii alinikabidhi mimi kwa ajili ya kukopesha wakulima. Wakulima, hii fedha ndio nilikuwa naikusanya kwa wakulima mpaka imefikia kukamilika.
Hongera sana.
Kwa nguvu yao na ushauri wao mzuri, nampongeza sana hata aliyoshikilia kesi ambapo TAKUKURU ambapo Sofia kwa ushauri wake mzuri na mkuu wa TAKUKURU kwa kunishauri vizuri kwamba nenda ukapambana na watu uliowaazimisha vile fedha ili waweze kurejesha kwa muda mwafaka.
Asante sana.
Na mimi nilizingatia tarehe tuliyokubaliana, nilienda kupambana kushirikiana na ofisi ya kijiji kwa ajili ya kunisaidia mpaka nimefikia sehemu ya kwamba wamerejesha vyote. Nikushukuru na wewe mkuu wa wilaya kwa kututendea haki wilaya hii. Hutaki kunyanyasa mtu, unapenda kuongea ukweli, una ushauri mzuri kwa wananchi wako kwa ajili ya kwamba wawe na amani.
Naishukuru serikali yangu ya Mama Samia kwa kutuletea viongozi waliotukuka. Ninamshukuru mkuu wa wilaya ya Mbarali kwa sababu mimi hii hela watu walishaniambia kwamba hiyo hela upati, ukipata njoo tunakulipa. Lakini kupitia hii ofisi imenisaidia, imeokoa hii hela. Hii hela mimi nilikuwa nadaiwa benki, nilikuwa hapa natakiwa kuuziwa nyumba yangu. Nikawaza nikienda mahakamani process itachukua muda mrefu. Lakini nashukuru jambo zuri linaenea hata huko mtaani. Huko huko mtaani watu wakasema a, usiende mahakamani, nenda kwa mkuu wa wilaya kaeleze ukweli. Nashukuru nilivyokuja hii ofisi, siku hizo utendaji kazi wenu umenifanya nipate hii hela yangu, mmeniokolea hela yangu, mimi na watoto wangu tungekosa kwa kulala. Lakini mkuu wa wilaya ya Mbarali nasema Mungu akufikishe mbali. Na ninaomba Mungu watendaji kazi kama hawa atafute namna ya kuwaonyesha ili hata mama ajue huku tuna watu wazuri wanaweza wakasaidia hata watu wengine huko juu.